Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV, man, uko fresh, uko good kabisa. Hii hapa beautiful interview, niko na mtu mzima wa kumuita Kayumba Asosena. Nikukumbushe tu kwamba Kayumba aliweza kuwapia kwenye usiku wa mtu mzima Barnaba. Oya Kayumba, inakuwaje baba?
Kama kawa.
Kama kawa.
Safi.
Bwana, mimi naomba kwanza unipe kile kionjo kidogo cha ile nyimbo ambayo umetoa wewe na Lina.
Umeniweza mama, atulivuka viunzi pamoja kwa kushikana mikono. Yeah.
Bwana, watu wanajiuliza kwamba ukaribu wako ni kutokana na ile ngoma ambayo umefanya naye collab Lina au kuna ukaribu mwingine, kwa sababu kuna mapicha ambayo yanaendelea kwenye mitandao, mara dada aweka miguu juu hivi.
Ni ushikaji tu. Mimi na Lina ni washikaji sana, tunaongea vingi, tunapanga vingi. So kuwa naye karibu ni jambo ambalo la kawaida pia. Yep.
Hivi Kayumba, nasikia una bahati sana mwanangu ya wadada wazuri, yani kujisikia tu kwamba kukusaidia vitu fulani, kwamba kuna siku nilisikia Uwoya alishawahi kukulipia hadi kodi ya nyumba mzee. Hii issue ikoje?
Kwa sababu naimba muziki mzuri pia. By the way ni tuseme nina ukarimu na watu, naongea na watu vizuri ndio maana. Lakini kunilipia kodi sio kweli. Mimi napambana, nafanya muziki na mnaona, kwa hivyo yeah.
Labda unataka kutuambia kwamba kuimba kweli ndio kunawachanganya watu au kuna sababu zingine ambazo zinafanyisha mambo yatokee?
Kuimba muziki mzuri ni na wensa mnafikiria vinachangia.
Na uwensa kidogo. Angalia Kayumba. Okay, leo ulikuwepo pale uwanja wa Taifa, si ndio? Okay, tuliona ile issue ambayo ilitokea kwa Adam Mchomvu pamoja na Mbasha. Wewe ile kitu ulichukuliaje ile moment?
Sipendi kuvizungumzia hivyo.
Kayumba. Bwana, huyo ni Kayumba, alikuwa katika usiku mtu mzima Barnaba Classic, lakini kuhusiana na issue ya Mbasha pamoja na Adam Mchomvu ilivyotokea pale uwanja wa Uhuru. Kila msanii ukimuuliza anakwambia hataki kuliongelea, ni kwa nini? Watu wanataka tujue lipi liko sawa, lipi liko sawa. Lakini by the way, kutokea hapa Millennium Tower, I'm Twitch.